Njoo uteki Jumamosi. Huwezi kuja kuteki Jumamosi, njoo palilie tu hata nyasi siku fulani. Utoe mwili wako. Mwili wako Mungu anauhitaji. Warumi akasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kupendeza mbele za Bwana. Kujitoa. Utoe mwili wako kungali bado unayo nafasi ya kuwa unatembea, unanyanyua mguu. Utoe mwili wako kwa ajili ya kazi za nani? Yusufu pamoja na ukubwa wake na kwamba alikuwa ni seneta, alikubali kunyanyuka nyumbani kwake, alikuwa na uwezo wa kuagiza hata vijana, akaandika barua, kamwambieni Pilato huo mwili nautaka. Lakini alinyanyuka yeye. Mama yangu unanielewa? Alinyanyuka yeye na uzee wake na cheo chake alichokuwa nacho, akasema siagizi watu. Yeye mwenyewe akatoa mwili wake, akaanza kutembea kwenda kutetea mwili wa Yesu Kristo. Akamwambia halo, ninautaka mwili wa Yesu. Akapewa barua, kawaambia askari wakupe. Yeye mwenyewe akaenda mpaka kwa msalaba, akawaambia askari nishushieni. Hebu niombe kijana mmoja, yuko wapi mdogo mdogo akuje. Unajua kuna wakati mwingine tuwe tunaonyesha na kwa vitendo kidogo. Huyu ndio Yesu. Sinyoshe mikono kama Yesu alivyokuwa amenyosha. Alafu na wewe usikuja uwe askari. Nenda hapo uwe askari. Na kuonyesha kwamba pamoja na uzee wake Yusufu, pamoja na cheo chake, akasema hapana, siagizi watu. Kuna wakati usiagize watoto tukuja kudeki, njoo mwenyewe. Yusufu akaenda, ameshaandikiwa barua na Pilato, akafika kwa askari, chukua hiyo barua, akaisoma, akaisoma, mwili unatakiwa. Haya, ushushe mwili. Akaushusha mwili msalabani. Alipoushusha, Yusufu mwenyewe, na wewe upako basi. Yusufu mwenyewe anaupeleka mwili wa nani? Hebu jiulize, maumivu ya kutoa mwili kwenye msalaba, halafu mtu amekufa. Unajua mtu akifa anakuwa mzito. Sasa huyu Yusufu hakutaka hata kuhitaji kikao cha nzengo, vijana wa nzengo kuja kubeba mwili. Yusufu mwenyewe na uzee wake umekufa kwa huko mzima. Yusufu mwenyewe anaupeleka mwili wa nani? Hebu usiangalie mwili wa Yesu, jaribu kuangalia tu maumivu nayo yapata mimi. Sawa? Kuna wakati mwili wako lazima umie kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kanisa. Huyu Yusufu ameubeba mwili wa nani? Analitafuta kaburi liliko kwenda kuzika. Na ndio safari ya kanisa la Mungu. Kuna wakati tunachoka tunapumzika, lakini bado tena anasema hapana, lazima nifikishe kwenye kaburi. Anaenda. Analitafuta kaburi. Usitoke mpaka ibada iishe. Haleluya! Mchapieni makofi Yusufu. Pamoja kwamba nimebeba mwili wa Yesu, nimekufa. Kuna mkono umevunjika, kuna mguu umetoka. Unashindwa nini kujitoa kwa ajili